Lakini kiundani zaidi ukiangalia utagundua kwamba wasanii hawa ambao wameigiza katika video hiyo Mtasubiri ni Diamond Platnumz ambaye ni Nasibu Abdul, na huyu mwingine Zuchu ni Zuhura Othman. Zuchu, Zuhura Othman. Nafikiri mnanielewa nazungumzia nini. Hawa ni imani yao ni tofauti na kule ambapo wamechukulia ile video ya kwanza ambayo imeleta ukakasi. Na hapa kabla ya kujaribu kutaka kujibu haraka haraka aidha kutathmini, angalia upande mwingine, geuza picha hiyo. Ingekuwa ni wengine ambao ni imani tofauti wamekwenda kwenye kinyume cha kile ambacho Diamond na Zuchu wamefanya. Nafikiri jambo hili tunazoea kuliona kukitokea mambo ambayo ni kinyume na imani fulani, huwa jambo hilo linakuwa gumzo kubwa. Kunatokea ghasia, vurugu fulani, vitu kuharibika na inakuwa matatizo kabisa. Kwa hiyo jamii, sanaa na utamaduni, KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Tutazungumzia video ambayo imeleta ukakasi nchini Tanzania kufuatia na maudhui yake ambayo inaonekana katika video hiyo na kutajwa kwamba video hiyo imesababisha ukakasi miongoni mwa nyoyo za waumini kutokana na kile ambacho kinaonekana katika video hiyo. Na tayari nadhani ya kwamba kama wewe ni mdau wa sanaa nchini Tanzania, aidha mdau wa sanaa kwa ujumla, hili lazima uwe tayari umekwisha lisikia. Ni Diamond Platnumz ambaye alishirikiana na Zuhura Othman aka Zuchu katika wimbo wao Mtasubiri. Wanakuambia mtasubiri sana. Katika wimbo huo video yake mwanzoni katika introduction, Zuchu yupo kwenye kwaya katika moja ya nyumba za ibada, kwenye kwaya anaimba kwaya, alafu mara akapigiwa simu na kuacha kuimba kwaya na kupokea simu na kuondoka nje na kuelekea kile ambacho kinaonekana kwenye video. Muziki unaendelea, video inaendelea. Kwa hiyo jambo hilo linatajwa kwamba limeleta ukakasi, yani halikufurahisha katika jamii, halikufurahisha upande wa kiimani kulingana na kile ambacho BASATA, Baraza la Sanaa nchini Tanzania, limetaja kwamba jambo hilo ni kama vile kejeli, halina heshima kwa upande wa kiimani, kwa kuwa muumini hawezi kutoka katika kile ambacho inaweza kuwa ni ibada na kwenda kufuata kitu ambacho ni kinyume na ibada, kwa sababu ni jamii mbili ambazo zinahitaji kuheshimiana. Kwa hiyo tukirudi nyuma kabla ya kuendelea na kuzungumzia video hiyo, ni kuangalia utamaduni ambao tulionao, aidha utamaduni ambao tumekuwa nao hususan barani Africa, kwa sababu wengine utamaduni huo tayari wamekwisha piga hatua kubwa na imekuwa kama vile kitu cha kawaida, ila heshima bado ipo pale pale. Ukiangalia video hiyo unaweza ukaishabihisha na video ya Shaggy, kama unakumbuka Church Heathen, kitu kama hicho. Video hiyo ambayo Shaggy alimshirikisha Ninja Man, kama sijajichanganya, Ninja Man ilitoka miaka 12 iliyopita, na ndio mwanzoni kuna tukio kama hilo, lakini ni vingine. Na video hizo, hiyo ya Shaggy zilikuwa video mbili. Ya kwanza ilikuwa ni ya kawaida tu, ila kulikuwa na vyombo ambavyo ghala zake zinavyolia zinaashiria kama vile wito katika ibada, kuna kengele fulani hivi inalia. Hiyo ilikuwa ni watu wanacheza tu, muziki wanacheza, lakini video yake ya pili inaonekana wapo mlangoni kwenye nyumba ya ibada wanaingia na video inaendelea hivyo. Sasa tukirudi upande wa Diamond Platnumz na Zuchu, na video hii ukakasi wake imevutajwa kwamba ni kama vile kejeli, haipendezi katika jamii kwa sababu mtu. Lakini kiundani zaidi ukiangalia utagundua kwamba wasanii hawa ambao wameigiza katika video hiyo Mtasubiri ni Diamond Platnumz ambaye ni Nasibu Abdul, na huyu mwingine Zuchu ni Zuhura Othman. Zuchu, Zuhura Othman. Nafikiri mnanielewa nazungumzia nini. Hawa ni imani yao ni tofauti na kule ambapo wamechukulia ile video ya kwanza ambayo imeleta ukakasi. Na hapa kabla ya kujaribu kutaka kujibu haraka haraka aidha kutathmini, angalia upande mwingine, geuza picha hiyo. Ingekuwa ni wengine ambao ni imani tofauti wamekwenda kwenye kinyume cha kile ambacho Diamond na Zuchu wamefanya. Nafikiri jambo hili tunazoea kuliona kukitokea mambo ambayo ni kinyume na imani fulani, huwa jambo hilo linakuwa gumzo kubwa. Kunatokea ghasia, vurugu fulani, vitu kuharibika na inakuwa matatizo kabisa. Kwa hiyo kwa sababu msanii ni kioo cha jamii na ile jopo ambalo linalowazunguka katika kutayarisha kazi zao, katika utengenezaji wa kazi zao, viongozi wao wanatakiwa makini sana Pindi ambapo wapo katika utayarishaji wa mambo kama hayo, waangalie jambo hili tunalofanya litaleta impact gani katika jamii, litakuwa na tatizo gani, aidha lina funzo gani, au kama ni kujifurahisha tu, iwe ni kujifurahisha na mipaka fulani, kwa sababu kuna kazi ambazo unazofanya ni kujifurahisha tu, halina maslahi yote zaidi ya kuchukua pesa tu. Kwa hiyo ni kuangalia kwanza, sio tu mtu upende kuchukua pesa bila ya kuangalia jambo hili litaleta kitu gani katika jamii. Na ukiangalia miaka ya nyuma katika jamii zetu, imani hizi zimetuletea matatizo sana. Shule katika historia, kuna watu walilazimika kubadilisha majina yao ili waonekane si imani hii ni imani hii, na kupelekea nchi zetu kushindwa kusonga mbele, kwa kuwa mtu wa imani hii labda ana ujuzi zaidi kumshinda mtu wa imani hii, lakini kutokana na imani yake mtu huyo anatengwa. Kwa hiyo ni madhara ya kuwa na ile imani ambayo hatuielewi imani ni nini, kwa sababu mtu anapokuwa na jambo ambalo ni la kimaendeleo, huyo haina maana kujali ya kwamba huyu ni imani fulani, aidha ni jambo fulani. Kwa hiyo unapoweka jambo katika jamii, jambo ambalo litaleta mtafaruku, kwa mfano video kama hii ambayo mwanzoni watu waliiona tu wakapotezea, ila kuna watu ambao iliwagusa, iliwauma kiimani, umeona, na ni jambo ambalo huwa si vizuri kuligusa kwa mwenzie ambaye hamchangii imani. Imani yako, imani yako, imani yangu, imani yangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo mnatakiwa kulitazama kwa macho matatu, kuliangalia kabisa jambo hili tunalolifanya litakuwa na impact gani katika jamii. Kwa hiyo wimbo huu wa Diamond na Zuchu tayari umepigwa marufuku hadi pale ambapo wakati ambapo video hiyo kama ni sekunde, kipande hicho sekunde kama 15 20 zitakapoondolewa katika video hiyo, ndio video hiyo itaruhusiwa tena kupigwa katika vyombo vya habari nchini Tanzania, kwa sababu ni jambo la kawaida na ni jambo rahisi kuondoa video hiyo, japokuwa tayari kuna wale ambao wanadai ya kwamba video hiyo kuiondoa tena katika mtandao wa YouTube itakuwa kama vile kutaka kumpunguzia kidogo kipato chake Diamond na Zuchu, haitopendeza, viewers zitapungua, haipendezi. Lakini inawezekana kitaalamu kuna namna ya kuondoa kipande hicho cha video na video kuendelea kurushwa katika vyombo vya habari tofauti. Kwa hiyo wito tu ningetoa hapa kwa wale ambao wanasimamia sanaa, utamaduni, wawe wanaangalia kwa kina kabisa jambo hili katika jamii linachukuliwa vipi. Ukiona linachukuliwa poa, fanya. Ukiona kama litaleta mtafaruku, achana nalo. Aidha liweke katika njia ambayo ni ya kuunganisha, sio ya kusambaratisha, ya kuweka watu pamoja ili isionekane hao wapo hivi au wapo hivi, kwa sababu ni mambo mengi ambayo tumepitia, tunatakiwa kujifunza na kuelewa kabisa. Kwa sababu swala hili la imani ni swala zito sana barani ya Africa. Watu wanachukiana kwa sababu ya imani na ni jambo dogo tu, lakini ukiangalia wengine wamefikia hatua ambayo yani hata mtu akitaka kukufafanulia unaona kama vile inazidi kabisa upeo wako wa kuelewa. Maana kuna watu ambao wana imani hii na imani hii, ila wakati wanapokuwa pamoja hawajali imani hizo, wanaangalia maslahi ya kile ambacho wanachofanya. Hichi tunachofanya ina maslahi gani katika jamii yetu? Kwa sababu wimbo huu ni watu wote wanacheza, ni mapenzi, watu wanaimba, wanafurahia, lakini mtu anapoona kwamba kuna video ambayo imegusa imani yangu, inakuwa tena haituweki pamoja kucheza, kufurahia katika harusi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, wasanii, kabla ya kurusha kazi zenu, kaeni chini, jadilieni na jopo ambalo linahusika na kuandaa kazi zenu, ili kitu kile kitakaporushwa iwe ni faraja kwa watu wote. Ni KyataOnline, jamii, sanaa na utamaduni. Endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuleteeni.